Habari zaidi ni kwamba maseneta wameikosoa serikali ya kaunti ya Nairobi kufuatia kile walichosema ni utepetevu katika hospitali ya kujifungulia ya Pumwani kufuatia ufichuzi wa vifo vya watoto wachanga katika hospitali hiyo. Wakiongea walipozuru hospitali hiyo ya Pumwani, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja alitaka kujua sababu ya kutokuwa na chumba maalum cha kuhifadhi maiti licha ya kaunti ya Nairobi kutengewa kitita kikubwa cha fedha katika sekta ya afya.
So there's a problem. That's why we're taking it very, very seriously as a Senate.
Akiongea na wanahabari, Sakaja alisema watataka maelezo ambapo kila mmoja kuanzia Gavana Sonko hadi kwa wafanyikazi wa hospitali hii ya Pumwani watachunguzwa kuhusiana na utepetevu huo.
Tumepigania Nairobi ipate pesa, na kama senator nimehakikisha tumepata 15.8 billion, the highest amount Kenya mzima. Lakini hiyo 15.8 billion ukiongeza na ile inaokotwa kwa county na kanjo, lazima itumike vizuri.
John Kinyua aliye mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi ameunga mkono matamshi hayo akisema serikali ya kaunti ya Nairobi sharti itekeleze majukumu yake ipasavyo.
If you looked at the percentage of the kids who have died in that 1 week, it is about 5%, which is unacceptable. And then what we are being told is that the major issue is about everything that you are hearing is about funds. For me, it is about the management.
Incubator moja inawekwa watoto wanne jameni. Sisi tunaishi wapi? Ile maneno itafanyika hapa, wacha maneno iangaliwe. Suluhu sio kufuta watu kazi. Suluhu ni kuongeza madaktari hapa na nurses hapa. Na tukiangalia mahali uchafu inawekwa pale, uchafu mpaka sasa hivi haijachomwa. Kuna uchafu pale, tunaweza pata marupuku ya maugonjwa saizi hivi.
A serious management problem in this county, in this hospital, and which as a Senate committee, we want to assure you that we will work on it.
Licha ya muungano wa madaktari kudai hatua ya Sonko ni siasa na kutaka waliong'atuliwa kurejeshwa la sivyo wagome, maswali yameendelea kuibuka ya kwa nini hospitali kubwa kama hii haina vifaa vya kutosha na ni kwa jinsi gani miili mingi kiasi hicho ikae kwa zaidi ya siku 3 pasina kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City kilicho kilomita chache tu kutoka kwenye hospitali hii ya Pumwani.
Our problem that we had as a nurses, we have two type of caregivers. The nurses team, what we had is we were overwhelmed by, in our admission, if you go to our labor board right now, our mothers are laboring on benches because our bed capacity is already full. And they're sharing 2-2. Imagine a mother laboring and sharing two in a bed or in a bench.
I do call upon His Excellency the Governor of Nairobi County, Mike Mbuvi Sonko, to come and sanitize Pumwani. There is a problem. We must accept there's a problem. Pumwani has been this way over the years. We want to change Pumwani. And to change Pumwani, we need everyone on board.
Ukweli wa mambo ni ya kwamba hatutaki mochari kwa hasa, mochari sio kitu muhimu, lakini tunataka cold room ile pale kuhifadhi watoto na vile kwa siku mbili, ama hata tufanye tuweke misingi thabiti, watoto wawe wakifa, hata kama kutakufa angalau moja, si watoto 10, 20.
Hapo jana maseneta walilaumu vikali utepetevu katika hospitali hii ya Pumwani, wakilaani vikali swala hilo.
I've expected the Committee of Health, myself, to be at Pumwani. That is the way we are supposed to deal with things. Just like the governor. Because we take pride in the fact that this is a devolved function. The First Lady went out of her way to buy 47 mobile clinics beyond zero. This is a tragedy beyond tragedy. The fact that there is an accusation that generators were switched off and these babies were unable to survive, it's something that we must interrogate as a Senate.
Ideally, if the committee takes this up, should give an official explanation on the issue of these deaths that have been recently reported in sections of the media and the circumstances surrounding them, an analysis of the number of deaths recorded in the past 1 year vis-a-vis the number of successful deliveries carried out, a report on the allegations of babies being stolen or swapped with dead ones without their mother's knowledge and are later sold through child trafficking. And Mr. Speaker, this is a matter that I am also taking up as a Vice Chair of Security Committee, and I hope we can be able to do this jointly with the Health Committee, because that is a criminal offense.
It is very wrong that a mother can be pregnant for 9 months. And when you have just given birth to a baby, someone comes from nowhere, steals your baby and walks away with it.